Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna sasa hivi yupo taabani kwa sababu baada ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, kumekuwa na shinikizo kubwa kutoka ndani ya ODM na pia kutoka kwa UDA kwa huyu Edwin Sifuna aweze kujiuzulu ama aweze kuondolewa ndani ya ODM kwa sababu msimamo wake na matakwa ya broad based government ni mambo mawili tofauti. Yeye akubaliani na broad based government, amekuwa akipinga broad based government na hata hakubaliani na mpango wa ODM kutaka kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Habari ambazo tunazipata kutoka kwa kiongozi wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kwamba William Samoei Ruto ako na mpango wa kununua ODM na kuna viongozi ambao Rigathi Gachagua ameweza kuwataja kama vile Gavana Gladys Wanga pamoja na mbunge huyu Junet Mohamed. Hao wawili watazamaji wangu ndio wanataka kukiuza hiki chama kwa upande wa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anataka kumiliki ODM na ndio manake unaona kuna mgawanyiko mkubwa ambao unaendelea kushuhudiwa sasa hivi, na unaona hivi majuzi tuliweza kuona vile ambavyo mmoja ya wabunge kutoka kwenye upande wa UDA ambao wamekuwa wakipinga broad based government, ambao wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Nazungumzia sio mwingine watazamaji wangu bali ni Seneta Boni Khalwale. Aliweza kuondolewa pale kwenye bunge la Seneti katika ile nafasi ambayo alikuwa anaishikilia. Na sasa kwenye upande wa ODM huyu Edwin Sifuna, watazamaji wangu, chuma chake kipo motoni na kuna mabadiliko makubwa ambayo huenda yakafanyika huyu Edwin Sifuna aweze kuondolewa ndani ya ODM na pia aondolewe katika ile nafasi ambayo anaishikilia pale kwenye bunge la Seneti. Kuna huu ujumbe watazamaji wangu kutoka kwa huyu blogger ambaye anajulikana kama Cornelius Rono, aliweza kuchapisha pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X akisema ya kwamba from a reliable source, Boni Khalwale will be removed from his position as Senate Majority Whip and replaced by Wakoli Wafula. Edwin Sifuna will be removed as Secretary General of ODM and as Senate Deputy Minority Whip. Hizo ndio habari ambazo aliweza kuzichapisha na tayari tumeanza kuona ya kwamba imeanza kufanyika hivyo, kwa sababu tunapozungumza sasa hivi Boni Khalwale ameondolewa katika ile nafasi yake ya Majority Whip pale kwenye bunge la Seneti. Lakini hiyo yote haijalishi watazamaji wangu, kwa sababu naye Rigathi Gachagua yuko tayari kuwapokea hawa viongozi wote ambao watafurushwa kwenye vyama vyao kama vile Edwin Sifuna, kama vile Babu Owino na viongozi wengine ambao watafurushwa ndani ya ODM baada ya William Samoei Ruto kuchukua uongozi, kwa sababu endapo itafanyika vile ambavyo wengi wa viongozi pale ndani ya ODM wanataka William Samoei Ruto achukue uongozi wa ODM, inamaanisha kwamba akichukua tu uongozi hivi kuna viongozi kama Edwin Sifuna ambao wataweza kufurushwa, kwa sababu Edwin Sifuna hawezi kukubali kufanya kazi na William Samoei Ruto kama party leader wake. Hilo ni jambo ambalo litakuwa ni vigumu, kwa sababu mipango ya huyu Edwin Sifuna na mipango ya William Samoei Ruto ni mambo mawili tofauti sana. Yeye Edwin Sifuna amekuwa akipinga broad based government, amekuwa akisema kwamba William Samoei Ruto must go, amekuwa akisema ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa one term. Kwa hivyo unaona hawezi kuwa anampinga party leader wake na bado waendelee kukaa kwenye meza moja. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikia ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo kuhusiana na mipango ambayo inapangwa na William Samoei Ruto ili kumiliki ODM na pia ni wanachama wagani wa ODM ambao wanataka kupeana ODM kwa William Samoei Ruto. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza nakumbusha uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe wetu uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kariobangi mlikuwa namba 3. Namba 4. Hii ODM imekui. William Ruto has destroyed ODM and we are very saddened. We are very saddened. And mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza. And it is true. I want to tell what ya ODM. Mukikubali ODM iuziwe Ruto na Junet na Wanga, mtakuwa a minority party.
You only get a few seats in Luo Nyanza. Sasa Masaini tumefukuza nyinyi huko. Kajiado mumepoteza, Narok muenda, Kakamega hamuna kitu. Nairobi tumemaliza nyinyi. Sasa mko wapi nyinyi watu ya ODM? But we don't want ODM to die. Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Sifuna akuje asikuje? Sifuna is a great senator in Nairobi. And I have no problem with the DCP supporting Sifuna to be the senator of Nairobi. We have no problem. Si ndio? William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja nyumbani. Si ndio? And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner, no problem. But nyinyi watu ya ODM mkifuata William Ruto hapa Nairobi, hakuna hata kiti hata moja mtapata, because kura ya William Ruto ni 24,000 iko inakona hapa Lang'ata. Sasa nyinyi mnajua Kalonzo ndio amekuwa akisaidia nyinyi. Sasa mnafuata Ruto. Ruto hana chochote Nairobi. Yeah? Lang'ata tutashinda. Yeah. Tutashinda. Yes. Tutaangalia. And I am clear in my mind. Where Wiper is strong, we support Wiper. True or false?
Na mtazamaji, huo ni ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akiendelea kumkashifu na kumkosoa William Samoei Ruto kwa vile ambavyo anataka kumalizana na ODM, anataka kuleta mgawanyiko ndani ya ODM, na unaona kuna mambo ambayo bado hayajaweza kuyasuluhisha kama ile 10 point agenda, ile NADCO report ambayo sasa Oburu Odinga anaonekana kuisukuma ili iweze kutekelezwa kabla ya mwaka wa 2027. Kwa kweli watazamaji wangu, tangu kutengenezwa kwa broad based government, kama William Samoei Ruto alikuwa willing kutekeleza zile 10 point agenda na ku implement ile NADCO report, angeweza kufanya hivyo, lakini vile ambavyo inajikokota na Rigathi Gachagua tu amewaambia tena ya kwamba hiyo NADCO report hakuna mahali ambapo inaenda, na zile 10 point agenda hizo ni kazi ya bure. William Samoei Ruto hakuna kitu ambacho atakifanya. Na kwa hivyo Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, anasema ya kwamba hii ODM isipochunga itasambaratika na itakuwa imesahaulika kabla ya mwaka wa 2027, na ndio manake yeye yuko tayari kufanya na viongozi ambao wako na mpango wa kumfurusha William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, viongozi kama Edwin Sifuna, viongozi kama kina Babu Owino. Watazamaji wangu, kama kuna chama ambacho kitakuja kuwa strong pale mwaka wa 2027 ni hiki chama cha DCP, kwa sababu ukiangalia vile vyama vingine vikubwa kama vile ODM, UDA bado viko na msuko msuko, bado havijaweza kuwa stable. Kwanza hii ODM, watazamaji wangu, mnajua mambo yake kwa sasa hivi sio mazuri. ODM kuna changamoto, kuna mgawanyiko, kuna timu mbili ambazo zina support upande wa William Samoei na kuna zile zingine ambazo zinapinga. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona mambo yameanza kubadilika na huenda Edwin Sifuna akafurushwa ndani ya ODM. Je, kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona Edwin Sifuna anastahili kusubiri aweze kuondolewa ama anastahili kujiuzulu kabla ya hiyo hatua haijachukuliwa dhidi yake? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na kabla sijamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.